Babu Ndoto.
Habari yako?
Nzuri. Babu Ndoto, nilikuwa nataka niongee na wewe. Nilikuwa naomba unisaidie jambo.
Jambo gani?
Kuna yule kijana wako yule ambaye anafanya kazi kwako yule.
Kijana gani?
Kanyika.
Kanyika?
Kanyika mimi ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako?
Lakini mambo anayofanya siyaelewi.
Kuna mambo gani ameweza kufanya?
Yaani anatembea na mtu mzima ambaye sio umri wake.
Una maana Kanyika anatembea na mtu mzima? Unaweza kumfahamu kwamba ni nani labda huyu mtu?
Namfahamu kwa sababu anashinda kwake, analala kwake. Anaitwa Maisara.
Ha? Maisara. Maisara ndo yuko pamoja na Kanyika. Kanyika ndo ana mpenzi wake sasa hivi. Una uhakika na unalozungumza kwamba Maisara anatembea na Kanyika?
Na uhakika.
Sawa. Sijui hapo hata nikusaidieje. Nikiangalia kwa jinsi ninavyomfahamu Maisara. Maisara akifanya jambo, akiamua kufanya jambo anafanya. Sijui nikusaidieje. Sawa. Umempenda Kanyika?
Nampenda.
Kanyika anakupenda?
Ananipenda.
Anaonyesha kabisa kukupenda. Unajua kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Maisara ni mtu mwenye pesa na ana maisha mazuri, sisi wote tunamfahamu, na sina hakika kwa Kanyika kama anaweza kuchomoa. Okay, basi kama ni hivyo, mimi nadhani nitakusaidia jambo moja, kwa sababu Kanyika ni mfanyakazi wangu na mimi ananifahamu vizuri. Ni jambo la hatari sana ninalifanya, lakini kwa sababu ya kukusaidia, sawa, itabidi nifanye hivyo, sina namna. Wewe muonyeshe kwamba mimi ni mpenzi wako. Jambo hili lionyeshe kwa watu wengine kana kwamba mimi ni mpenzi wako, na hakika Kanyika akisikia taarifa hizo, na mimi kwa kuwa ni bosi wake wa kazi, atakufuata. Umenielewa? Sijui, lazima akutafute na aonane na wewe.
Nimekuelewa.
Yeah, mimi nadhani ni haya tu. Sawa. Kuna lingine labda ulitaka kunieleza? Hapana. Sawa, tunaweza kuachana, si ndio? Siku nyingine.
Haya.
Haya.
Sasa sikia. Kuna rafiki yangu mmoja ni mbunge wa Ilala. Kwa sasa nataka niongee naye. Kuna nafasi fulani nataka nimwambie kuchomeke chomeke.
Tena ndo kumenisaidia, kweli yani.
Kweli eh?
Usikonde, yani uko na mimi. Mambo madogo madogo nataka kutoke kabisa yani.
Nitashukuru sana.
Yaani jiachie.
Umenisaidia sana.
Sasa usijali. Na ulisema shilingi ngapi vile shida yako?
Kuna ka emergency tu pale nyumbani kidogo. Kuchanganya changanywa.
Basi sikia nikwambie. Hapa kwanza leo nakupa kadi hapa, nenda katoe kwanza. Hela ambaye hata milioni 1 tu ili umalize zako ndogo ndogo hiyo, alafu hiyo nyingine hiyo utafanya kesho.
Nitashukuru sana.
Namba siri ile nilikwambia jana ile.
Hamna shida.
Haya. Basi haya, ngoja mimi nirudi kwanza, kuna kitu nataka nikafanye mara moja, afu nasema nataka niende.
Hamna shida.
Ndo naenda kwako.
Mimi naenda hivi.
Haya, poa.
Haya. Salma, hivi ni kwa nini unaendelea kuchanganya nafsi yangu? Maana kila ninapoendelea kuangalia mienendo yako sielewi. Hebu angalia. Mimi nateseka, vyote vinahangaika, napambana ili mradi tu wewe uweze kupendeza, unawili. Hata mtu yote utakayekutana naye njiani aweze kuona kweli huyu ni mwanamke. Lakini kwa hiki ambacho ushaanza kunifanyia kwa hivi sasa, yaani nashindwa kuelewa. Kwa maana sasa hivi tayari nishaanza kupata tetesi kwamba unatembea na Babu Ndoto.
Alokuambia hayo ni nani? Kwa hiyo wewe umekuma kusikia natembea na Babu Ndoto? Kwamba anatembea na Maisara. Sasa sikiliza. Naomba uchague mtu huyo mmoja kati ya mimi au Maisara.
Salma. Salma.